Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare. Education Plus Academy inatangaza kuwa imeanza kuandikisha wanafunzi wapya kwa mwaka mpya wa masomo 2022 kwa wanafunzi wa baby class, maandalizi, msingi pamoja na kidato cha kwanza.
Education Plus Academy ni shule ya kisasa inayofundisha kwa kufuata mitaala ya serikali, inasomesha kwa lugha ya Kiingereza na yenye walimu wa kutosha na wenye sifa na umahiri katika ufundishaji.
Shule inasomesha kwa vitendo ikiwa ni pamoja na utumiaji wa laboratory na matumizi ya library. Shule inafundisha kompyuta na madrasa bure kwa wanafunzi watakaojiunga na shule hiyo. Shule ni ya kutwa na ina usafiri wa uhakika kwenda na kurudi, chakula muda wote wakati wote wa masomo. Shule ipo katika mazingira mazuri na viwanja vya michezo. Shule ipo Chuini Ziwani, wilaya Magharibi A. Usajili wa wanafunzi wapya unaendelea hadi tarehe 31 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ofisi zipo wazi kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 10 za jioni, na siku za Jumamosi na Jumapili ofisi zitakuwa wazi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 9 za jioni. Kwa maelezo zaidi fika ofisini kwao Chuini Ziwani au wasiliana nao kwa simu namba 0773848200 au 0773670757. Shime, mnakaribishwa. Wahi sasa, nafasi ni chache. Education Plus Academy, a journey toward excellence. Asanteni.
Mkuu wa kituo cha Zenith Learning Center Mundhir Nasoro amesema lengo la kutoa mafunzo katika kituo hicho ni njia mojawapo ya kumjengea kijana tabia njema katika taasisi yake, hali itakayopelekea kutoa huduma kwa weledi pamoja na kuipatia sifa taasisi hiyo. Akizungumza mara baada ya mafunzo mafupi kwa vijana jinsi ya kumhudumia mteja, mafunzo yaliyofanyika katika kituo hicho Vuga jijini Zanzibar, Mundhir amesema pia mafunzo hayo yatatoa uelewa na kujua thamani ya mteja.
Kwa kweli lengo la mafunzo haya tuliotoa leo ya customer service ni mengi, lakini moja wapo ni kuwatoa vijana katika ujinga. Wengi wao wanapopata ajira huwa wana relax na kupoteza lile lengo kuu la kuajiriwa. Kwa hiyo mafunzo haya kwa taasisi ama wanafunzi ambao wameshiriki, imani yetu kwanza watakuwa na tabia njema, pili watazidi uzalishaji, tatu watajua thamani ya mteja ni ipi na namna gani ya kuweza kumtunza mteja.
Aidha, Mundhir amezishauri taasisi na kampuni binafsi kukitumia kituo hicho ili kuweza kuongeza ufanisi na utendaji kwa watumishi wao.
Nawasisitiza, maana mafunzo haya tunatoa kwa wanafunzi wa general, kwa anayetaka. Kama leo tumetoa tangazo, kwa hiyo kampuni tofauti tofauti wameleta watu wao, lakini vile vile tunawashauri kampuni ambao wafanyakazi wao hawajapata mafunzo kama haya waweze kuwasiliana na sisi, kwani tunatoa mafunzo haya kwa kampuni moja moja ama general kwa kama hivi. Leo tuna kampuni nadhani zaidi ya 5 wameshiriki katika mafunzo haya ama wafanyakazi wao wameshiriki. Tuna walimu ambao mahodari wako katika industry hii ya ualimu, lakini industry ya utoaji wa huduma za hizi za customer service. Kwa mfano, miongoni mwa walimu wetu kuna walimu wako airport katika mashirika ya ndege Precision Air. Kuna walimu wana uzoefu zaidi ya miaka 10 katika kuserve ama kutoa huduma bora. Kwa hiyo imani yetu serikali nayo ituangalie, ituamini na tuweze kufanya mashirikiano zaidi. Kwa mwanafunzi ambaye amepita kwetu, amesoma mafunzo kama haya ya customer service, awe na taaluma nyingine yoyote, lakini inaweza ikampa uweledi na kumpa kipaumbele katika kuwin ama kupata ajira ambayo ameenda kuomba.
Wakizungumza kwa bashasha, baadhi ya wanafunzi waliopatiwa mafunzo hayo wamekishukuru kituo cha Zenith Learning Center kwa kuwapatia mafunzo hayo sambamba na kuahidi kuyatumia ipasavyo ili kuleta mabadiliko katika taasisi zao za kazi.
Today I came here in the short course of customer service and I gained a lot. Alhamdulillah, I gained how to have confidence in my work later on when I finish here studying. Got much knowledge about the job which I will be going to do in the future.
Lisha vizuri kutokana na mafunzo alionipatia.
Pia naiwasilisha katika mitaa kuwashawishi wenzangu wajiunge nao pia kuendeleza elimu yao. Wasome kozi kwa sababu ni nzuri. Kama mimi leo nimesoma kozi ya customer service, ni kozi nzuri ambayo itanisaidia katika maisha tofauti tofauti ama katika sehemu tofauti tofauti nitakazopitia. Tumeshamaliza kusoma leo, tukaacha elimu ikawa mkobani, tuitumie katika sehemu tofauti tofauti, sehemu za mitaani ama kwa jamii na hususan sehemu ya kazini. Kutokana na kazini nakuja tofauti tofauti, na wakija na katika hali tofauti tofauti, sio kila siku anakuja katika hali ile ile ya kawaida. Mwingine kakerwa nyumbani, mwingine kakerwa na jamii, mwingine kapata matatizo tofauti tofauti njiani, anakuwa katika hali tofauti.
Leo niko hapa Zenith Learning Center kwa mara nyingine kuja kuchukua short course ambayo nimesoma leo. Ni short course ya customer service. Nimefaidika na mengi kutokana na hii short course, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo sikuwa nikiyajua hapo mwanzo, leo nimeyajua. Na inshallah nawaahidi walimu wangu na waajiri wangu kwamba nitajirekebisha na wataona matunda ya hichi kitu ambacho nimekisoma leo, kwani kuna mambo mengi ambayo sikuwa nikiyajua hapo awali. Leo nimekuja kufundishwa jinsi gani ya kudeal na customer, jinsi gani naweza nikafanya biashara na yule customer ambaye amekuja na matatizo yake binafsi ya nyumbani, amekuja na shida zake, amekasirika. Nitajua jinsi gani ya kuwa solve hawa watu. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru na inshallah nitajirekebisha sana kutokana na hayo nilikuwa siyajui.
Navyomshauri mtu kwamba mtu asijilemaze akakaa ndani ndo anategemea leo niletewe na huyu, leo niletewe na baba au mume wangu, no. Napomshauri mtu bora ajitume mwenyewe. Kusoma hautakiwi umri kama mkubwa mdogo, wewe mwenyewe tu. Na namshauri mtu bora hata kama amefika umri maybe mkubwa, maybe kapindukia, anaona mimi nikienda kusoma na watu wadogo, asione aibu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.